Leo tumeswali hapa, lakini nia zetu tuendelee kuifanya taifa letu liondokane na dhoruba mbalimbali, mabalaa mbalimbali, ili nasi tuishi bila kuwa na mabalaa mbalimbali. Leo hii wenzetu wa China wanaendelea kutangulia mbele za haki kufuatia uwepo wa ugonjwa unaojulikana kama virusi vya corona, ambapo leo kwa taarifa ya leo mji mmoja tu wa Wuhan ambako ndio ilikuwa chanzo cha ugonjwa huo, watu 35,991 wamepata maambukizi haya.
Inna lillahi wa
Bado miji mingine, na China ni taifa kubwa, lina uwezo mkubwa kiuchumi. Wenzetu wamesimamisha shughuli zote za kiuchumi, za kijamii kwa ajili ya kuhangaika na ugonjwa huo. Mashehe, waumini wenzangu, kila mmoja na Watanzania wenzangu, kila mmoja kwa dhehebu lake, tuendelee kuliombea taifa hili. Mwenyezi Mungu atuepushe na mabalaa makubwa kama haya. Kama leo nchi za wenzetu wenye uwezo mkubwa wanahangaika, vipi sisi ambao hatuna uwezo huo? Kimbilio letu ni kwa Mwenyezi Mungu, kimbilio letu ni kuomba dua ili Mwenyezi Mungu atuepushe na magonjwa haya. Tunatambua tunao Watanzania wenzetu wako huko wamekumbwa na karantini au zuio la kutotoka ndani ya nyumba yako kwenda nje, ya kutokutana kama hivi tulivyokutana kwenye nyumba hii ya Mungu. Kishafanya hivi kwa ugonjwa ule ni hatari kubwa. Watanzania wale wanatamani kurudi nyumbani, haiwezekani kwa sababu serikali imedhibiti kuweka karantini ya kutotoka ndani, ya kutokutana. Na sisi tulio huku tunatamani ndugu zetu waweze kurudi. Lakini pia tunajua Watanzania wenzetu wanaofanya biashara wanapenda waende China. Watumishi wa serikali kwa majukumu ya kiserikali waende China. Bado China haijaruhusu mtu yoyote kuingia kwa sababu ya ugonjwa huo. Kazi kubwa iliyoko sasa ni kudhibiti ugonjwa huo usisambae ili uendelee kunusuru maisha ya Wachina. Wote mnajua taifa la China na Tanzania ni nchi marafiki kidiplomasia, kiuchumi, kisiasa, hata kiutamaduni. Na sisi pia kupitia rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kwa niaba ya Watanzania tumeshawatumia salamu za pole kwa tukio hilo kubwa baya kwa niaba yenu, na sisi pia tunaendelea kuwaunga mkono kwa jitihada zao za kupambana na ugonjwa huo ili waendelee kuishi kama ambavyo mwanzo walikuwa wanaishi. Tumesikia kwamba wako wazazi wenzetu ambao pia wana watoto. Ni kweli wako wazazi wana watoto wanasoma huko, wako wanafamilia ndugu zao walienda kufungasha mali huko, lakini kwa kukumbwa na karantini ile hawana fursa ya kutoka. Na wala sisi kama serikali hatuwezi kuwalazimisha tuvunje sheria hiyo inayoonekana kuwa ndio nafuu kwa Wachina na kwa taifa hilo kudhibiti ugonjwa huo usizagae. Lakini nataka niwape faraja kwamba taarifa za leo kwenye mji ule wenye maambukizi makubwa tunao vijana 497 wanaosoma kwenye vyuo vikuu viwili kwenye mji ule, bado wako salama. Nazungumza hili kwa sababu wako wenzetu hawana uvumilivu wa kusubiri hata taarifa, na badala yake wanatumia njia hii kupotosha umma na kuwatia hofu wa Tanzania. Tunaendelea kushirikiana na nchi ya China kuhakikisha kwamba Watanzania wetu wanabaki salama. Naomba niwasihi, hasa kwa upande wetu sisi wanasiasa, tusitumie jambo hili kujipa umaarufu kwenye siasa, tusije tukapotosha umma. Watanzania, endeleeni kuitegemea serikali kupata taarifa za mara kwa mara.
Na sisi tutawahabarisha mara kwa mara. Na kazi tunayoifanya sasa ni kuhakikisha kwamba nchi hii inabaki kuwa salama dhidi ya ugonjwa huu wa corona. Na wasihi na nirudie tena kuwaomba viongozi wa dini zote, kila mmoja na kwa namna yake aendelee kuliombea taifa hili tuepukane na magonjwa kama haya.